Kazi hii kubwa ambayo mafanikio yametajwa na wenzangu walionitangulia, nami nisingependa kuyarejea yale yaliyozungumzwa, lakini ni kazi ambayo inafanywa na viongozi wetu wakuu Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Mafanikio haya yanatokana na mashirikiano makubwa ya Watanzania tunaoendelea kuwapa viongozi hawa kwa lengo la kutimiza azma ya kuwatumikia wananchi. Ombi langu kwenu kuendelea kuwaunga mkono viongozi hawa na kuwatia moyo na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili waweze kuyatekeleza malengo waliokusudia kwa taifa letu. Kazi hii ambayo inafanywa na NMB hapa Wete leo kwa kweli ni jambo moja muhimu sana kwa maisha na maslahi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini, lakini kwa maslahi ya wananchi wote wa Zanzibar. Takwimu zimetolewa. Mimi mwenyewe nimefarijika sana kuona kwamba tokea limefunguliwa tawi hili ni karibuni tu, zaidi ya watu 1800 wameshafungua akaunti hapa. Hili ni jambo linaonesha utayari wa wananchi wa mkoa wa Kaskazini ambao kwa muda mrefu walikuwa wanakosa huduma hii na walikuwa wanalazimika kuifuata huduma hii chake chake kwa dhiki. Wananchi wenzangu wa Wete, wananchi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini, niwaombe sana tuendelee kulitumia tawi hili vizuri na tuendelee kuzitumia fursa zilizopo. Fursa ni nyingi. Afisa mkuu aliposimama pale amezieleza fursa ambazo zinapatikana hapa. Nami niwaombe, fikeni kwenye tawi letu hili mpate kujua huduma gani mnaweza kuzipata. Kuwaomba ndugu zangu wa NMB kuendelea kuboresha huduma zao kama ambavyo wamezieleza, lakini pia kuendeleza kuboresha teknolojia. Uwekezaji huu mkubwa katika teknolojia ambao umerahisisha huduma za kibenki, ambapo sasa wananchi na wateja wa NMB wanaweza kutumia simu zao za mkononi kufanikisha miamala yao ya kibenki, na vile vile kupitia mawakala zaidi ya 50,000 ambao wapo nchini. Wanaendelea kuwanufaisha wateja hao ili kupata huduma kwa ukaribu na kwa unafuu. Napenda kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanazitumia ipasavyo fursa zote ambazo zinatolewa na benki ya NMB ili kuweza kujiendeleza na kujikwamua kiuchumi. Lakini kazi hii, wakati NMB wanafanya hayo, inatokana na mazingira mazuri ambayo wameweka kwenye benki yetu, lakini inaonekana inatokana na uwekezaji mzuri ambao wameufanya wa teknolojia. Pamoja na kwamba nimesema waongeze teknolojia, lakini bado wanaendelea kufanya vizuri, na tumekuwa tukiona kila mwaka wamekuwa washindi wa zawadi mbalimbali wanazipokea kutoka katika maeneo mbalimbali. Uwekezaji huu mkubwa katika teknolojia ambao umerahisisha huduma za kibenki, ambapo sasa wananchi na wateja wa NMB wanaweza kutumia simu zao za mkononi kufanikisha miamala yao ya kibenki, na vile vile kupitia mawakala zaidi ya 50,000 ambao wapo nchini. Wanaendelea kuwanufaisha wateja hao ili kupata huduma kwa ukaribu na kwa unafuu. Napenda kutoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanazitumia ipasavyo fursa zote ambazo zinatolewa na benki ya NMB ili kuweza kujiendeleza na kujikwamua kiuchumi. Sasa naamini ushindani wa kibenki hapa mkoa wa Kaskazini utakuwepo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezitaja benki ambazo ziko hapa. Naamini kila mmoja atataka kufanya vizuri zaidi. Na kazi hii, kwa sababu ni kazi ya huduma, haina haja ya kusimama kwenye majukwaa kumshawishi mtu. Huduma wenyewe inashawishi. Wapi atapata huduma bora, mteja ataelekea huko. Kwa hiyo naamini ndugu zangu wa NMB na mabenki mengine yote wataendelea kuboresha huduma zao ili Watanzania Tuweze kupata huduma bora kwa maslahi ya taifa letu.